Unaomba msamaha. Ehe. Namba 7, rudi kwenu. Rudi kwenu. Yaani kila mkigombana na mke wako au mpenzi wako, rudi kwenu, rudi, rudi, sikutaki. Rudi kwenu bwana, wewe vipi bwana? Hiyo kauli ni mbaya sana, usimwambie huyo mwanamke. Eh? Yaani kila mkigombana rudi kwenu. Usimwambie hivyo. Namba 8, wewe huna faida kwangu. Univutii. Eh? Huna lolote. Kazi yako ni kula tu hapa nyumbani. Yaani umekaa tu kazi yako ni kula. Univutii kwanza, yani huna lolote wewe mwanamke. Ah. Blaza, hiyo kauli ni mbaya sana kwa mwanamke, usije ukasubutu kumwambia kama una uhitaji mkubwa kwenye maisha yako. Huna lolote, univutii. Kazi yako ni kula tu, huna kazi yoyote zaidi ya kula tu. Umekaa tu hapa. Ah, blaza. Hiyo kauli inawauma sana wanawake. Namba 9, nimekuchoka, sikutaki. Sina hisia na wewe kwanza. Eh? Naona kama nalalaga na mwanaume mwenzangu tu. Yaani nikilalaga na wewe mwanamke, naona kama niko na mwanaume mwenzangu tu. Huna lolote. Blaza, unamwambia hivyo mkeo kweli? Ah, inauma. Namba 10, sitaki unifuatilie. Sitaki kufuatiliwa fuatiliwa mimi, sitaki. Sitaki kabisa kufuatiliwa fuatiliwa, sitaki. Achana na simu yangu kabisa. Achana na simu yangu. Usishike shike simu yangu. Umenisikia wewe mwanamke? Ukome kushika simu yangu. Utakuja kufa na pressure, usishike hiyo simu. Wewe sitaki unifuatilie, sijui nimelala wapi, sijui nimefanya kazi gani, sitaki. Blaza, unamwambia hivyo mkeo au mpenzi wako, sitaki unifuatilie, usishike simu yangu. Hiyo simu ina nini? Wewe na huyo mpenzi wako mnapendana, mnaaminiana. Hiyo simu ina nini mpaka unakataza? Kahaba wewe, malaya wewe, unakataza simu ina nini? Mshamba mkubwa wewe. Lione kwanza na bichwa lako. Chevu. Namba 11. Huna lolote wewe. Yaani wewe mwanamke huna lolote. Bila mimi huwezi, utoboi. Na siku nikija kufa sijui familia yani utaipeleka wapi? Huna lolote wewe, huna. Yaani bila mimi wewe mwanamke utoboi. Hutoboi hata kidogo. Blaza, hizo kauli ndo uchunge, usije ukamwambia mwanamke hata siku moja. Hizo kauli ambazo nimekutajia ni mbaya, zinauma, zinagusa mioyo yao. Please, waheshimuni wake zenu. Mliwaoa mkawaambia mnawapenda. Wewe kama umepata kamchepuko nje huko huko, lakini ukirudi ndani heshima irudi. We chepuka huko, fanya umalaya, fanya ngono, fanya zinaa, lakini ukirudi kwa mke wako heshima irudi na upendo wa mke wako uje nao. Lakini Biblia inasema mtawezaje kuwatumikia mabwana wawili? Huwezi kutumikia vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima utakipenda hiki na utakichukia hiki. Ukiona umeanza kupenda malaya wa nje, ushaanza kuwatamani, ujue ndo dalili ya taratibu kwanza kumchukia mkeo. Zuia hiyo sana, zuia ya kwanza kuwatamani malaya wa nje. Ukianza kuwatamani na kuwapenda malaya au wanawake wa nje, ndo chanzo cha kuanzisha ugomvi ndani ya ndoa. Sasa hivi watu kuwa na michepuko, kuwa na nini kwenye ndoa ni kitu cha kawaida. Ndio maana mmebeba laana, hamfanikiwi, hamfanyi lolote kwenye maisha kwa sababu mmevunja viapo ambavyo mlikula kwenye ndoa ya kwamba nitatulia na huyu mmoja mpaka kufa. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, hiyo kauli mnaivunja. Mungu anawapiga, Mungu anawapiga kwa sababu mnavunja viapo vyenu ambavyo mlikula mbele ya Mungu. Ndio maana maisha yenu ni mabaya. Mke anachepuka, mume anachepuka. Mnashangaa, mnateseka, familia inateseka, nyinyi wenyewe mnateseka, hamuelewi chanzo ni nini, pesa haziji, mafanikio hayaji. Kwa sababu gani? Mmevunja viapo, mnaichezea ndoa, mnachezea kiapo ambacho mlikula na Mungu. Mmoja wenu kati yenu akitoka nje ya ndoa ameshaharibu kila kitu. Hakuna kitu mtafanya kwenye ndoa. Tulieni kwenye ndoa, kubalianeni wewe na mke wako ya kwamba hata ulale na mwanaume wa aina gani, utamu ni ule ule, utaendelea kuutafuta. Hata ulale na mwanamke wa aina gani, utamu ni ule ule, utaendelea kuutafuta. Shetani anajua nyie, wewe na mkeo mkikubaliana, mkawa na nia moja, mkawa na lengo moja, mtafika mbali. Na ndio maana anawavuruga, msikubaliane. Huyu azini huku, azini huku, huyu amfyonze, ampige mwenzake, amtukane, amkejeli, amchukie, amnunie. Biblia inakataza kununiana. Hata sadaka uruhusiwi kutoa ukiwa umemnunia mtu yoyote yule. Mkipendana wewe na mke wako, nia yenu ikawa moja, lengo moja, akili moja, wazo moja, makubaliano aina moja, mtapiga hatua kubwa sana kwenye maisha. Hampigi hatua kwa sababu nyie ugomvi kwenu hauishi. Makelele, michepuko, kuzini nje ya ndoa, unaliwa huko ovyo ovyo, mwanamke, mwanaume unakula kula ovyo ovyo huko, halafu mnarudi ndani na mikosi, mnarudi na laana. Familia gani mnaongoza nyie? Washamba wakubwa nyie, mnadanga huko, mnafanya uzinzi huko, halafu muongoze familia huko. Mkija kufa mjue mmeacha familia ya makahaba, ya malaya. Yaani wewe jinsi ulivyo na watoto wako watakuwa hivyo hivyo. Shamba mkubwa wewe. Familia ya mashoga hiyo ambayo mnalea nyie, mnalala mnazini zini ovyo huko nje. Familia gani mnalea nyie? Ya mashoga labda ndo mnalea. Halafu yakirudi ndani aliyefanya nafokea watoto. Watoto gani? Mzinzi mkubwa wewe. Unafokea watoto waache uzinzi wakati wewe mwenyewe ni lizinzi liasherati, lizazi lihuni. Halafu unajifanya unatunza eti watoto. Malaya wewe. Acheni zinaa, zinaa ni mbaya, inaua maono na mafanikio. Allah. Waone kwanza. Muone kwanza. Unajifanya mwaminifu kwa mumeo, unajifanya mwaminifu sana, lakini una mchepuko nje, unalala nje. Unaenda huko unapanuliwa panuliwa ovyo, alafu unarudi ndani unaanza kusema mume wangu anakibamia. Wewe umeenda umeacha size ya mmeo, umeenda kutumika na size zingine. Utaachaje kumuona mmeo anakibamia? Umeenda umekutana na huko wanaume wanalala, wanatumia madawa ya kujibusti. Wanakutumia huko masaa mengi. Mume wako hawezi kulala na wewe masaa mengi namna hiyo kwa sababu kashakuzoea kwanza cha kwanza.